Kuangalia safu ya ulinzi ya Aston Villa jinsi ambavyo wanafanya kazi na Samatta, unaweza ukaona kwamba pamoja na vitu vingine, lakini kuna attention ambayo imewekwa kwa Samatta. Angalia mipira yote ambayo inakwenda Samatta na movement, anajua namna ya kumove. Yani zile movement za mpira ukiwa unakwenda upande wa kulia anakwenda opposite direction, ndio movement za strikers. Ukiangalia mipira miwili ambayo ilipigwa pembeni, yeye anakwenda opposite. Angalia watu wanaokwenda nao. Mipira miwili ambayo ilikuwa inapigwa pembeni, mashambulizi machache ambayo amepeleka Aston Villa, mipira yote ambayo yeye alikuwa anakwenda opposite, defender mmoja ndio alikuwa anafuata mpira, lakini wawili walikuwa wako na Samatta. Hiyo yenyewe ni kiashiria ambacho kinaonyesha pamoja na mikakati ya ulinzi ambayo Aston Villa, I mean Leicester City wameingia nayo, wameingia na mkakati wa kuangalia kwamba huyu jukumu lake ni finisher. Kwa hiyo lazima muangalie kwa macho hayo mawili. Ndio sababu muda mwingi mipira ambayo amekuwa akiipata pembeni, yani hajapata mpira ambao ni telling balls, mipira ambayo inamuelekeza afanye nini. Mipira mingi ambayo kaipata ni ile either au pige kichwa, ameruka kichwa kurudisha back pass, au amepiga kwa ajili ya kusupport 1 2, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuna mkakati pamoja na vitu vingine majukumu aliyokuwa nayo, lakini pia na Leicester City nao wana defense mechanism ambayo imeainisha kwamba Samatta kwa sababu ndio standing striker amepewa jukumu lile, kwa hiyo lazima wawe na mkakati wa kumlinda. Ndio maana muda wote mipira ambayo amekuwa akikimbia opposite direction amekuwa na walinzi wawili, amekuwa akienda nao.
Hatujamuona akifunga, hatujamuona akipiga chenga wala akidribble. Kwa jicho la kawaida mtu anaweza akasema hajacheza vizuri. Kwako Ally Kamwe, kitaalam kabisa, dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza tunasemaje kuhusiana na Samatta?
Kwa jicho la kawaida kama ulivyosema, unaweza ukasema hajacheza vizuri kwa sababu watu wengi wanamtazama standing striker kwa maana ya kufunga au kuassist, na kama unafuatilia vizuri Samatta amekuwa na touch nyingi sana nje ya box, sio ndani ya box, eneo ambalo mara nyingi tunategemea awe anapata touch. Touch nyingi anazigusa nje ya box. Hii ishara yake ni kwamba mpango wa kwanza ambao Aston Villa wamekuja nao, kwanza wamejua ubora wa Leicester City and then wakajua wapi wanatakiwa waanze kuwakaba pindi wanapokuwa hawana mpira. Kwa majukumu ya kwanza ya Mbwana leo ni kuingia kwenye mfumo muda ambao Aston Villa haina mpira. Ndio unaona faida yake kubwa muda ambao ana drop kuja kutembea na Wilfred Ndidi, at least unaona anapiga touch nyingi sana akiwa mita 40 kutoka alipokuwa Schmeichel. Kwa hiyo hii inakuonyesha kiufundi amekuwa na msaada mkubwa sana dakika 5 za kipindi cha kwanza kuliko kwenye kuoffense, unaona kwenda kwenye kufunga. Lakini unaona hatari yake muda ambako Jack Grealish anaingia amefunga bao la offside, inakuonyesha alikuwepo kwenye nafasi muda ambako move inakuja, lakini amekosa kuconvert nafasi nyingine ambayo itakuwa upande wa kushoto. Kwa hiyo inakuonyesha apart na kuwa na jukumu la kuingia kwenye mfumo timu ya kushambuliwa, lakini timu inapokwenda mbele anakuwepo kwenye chance kwa ajili ya kuconvert hizo nafasi za mwisho.
Na Ahmed hapo pa kujazia, leo mechi iliyopita alifunga Frederick Guilbert ambaye ni wingback. Na leo anafunga wingback mwingine Matt Targett.
Wingback,
Nilizungumza role ya wale watu wawili wanaocheza nyuma ya Samatta, Jack Grealish pamoja na El Ghazi. Wale kazi yao wanapocheza katika maeneo ya half space mawili, aidha wamtoe center back atoke kwenye eneo lake, wanao beki wakati awafate waache space, ama amlazimishe fullback amfate ndani aache space eneo la kulia.
Aache nafasi
Na ndio goli la kwanza lilivyofungwa. Grealish unamuona anaingia ndani, Ricardo Pereira anakimbia ndani kumtrack. Matt Targett anakimbia katika eneo ambalo wing ikiwa huru kabisa, ikiwa wazi, anapata space anafunga. The same ambavyo Fred Guilbert alivyofunga katika mchezo uliopita. Na ndio ambayo faida ya 3-4-3. Always lazima uwalazimishe mabeki watoke katika maeneo yao ili kutengeneza space kwa wachezaji wengine, na wamefanikiwa Aston Villa.